Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza, Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Unasikia ya maneno, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Kwenye tafsiri ya Kiingereza nasema the plans of the heart belongs to man. It is your duty, ni jukumu lako kuandaa, panga. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya neema yako, na nyenyekea chini ya mkono wako katika jina la Yesu, amen. Tumemaliza programu yetu hapa kanisani ambayo tunaita PFP. PFP ni Pressing Forward Program. Ni mpango ambao unatusaidia kumaliza mwaka vizuri na kuanza mwaka vizuri. Pamoja na mambo mengine, tunakuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 tumemaliza hiyo mifungo. Lakini juma la mwisho huwa tunakuwa na semina. Kwa hiyo tulikuwa na semina hapa Jumatano, Alhamis na Ijumaa juzi, ambayo tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kuweka malengo. Katika semina ile tumezungumza mambo mengi ambayo ninafikiri, ninadhani, in fact nilitamani kama ungepata nafasi ukawepo. Lakini najua kuna watu hawakupata nafasi ya kuja kwenye semina ile, si kwa sababu hawakutaka kuja, lakini pengine kutokana na majukumu yao. Kwa hiyo ninaelewa, na nilitamani ningekuona kwa sababu nafikiri kwa mawazo yangu madogo ni kama tulizungumza mambo ya msingi sana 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 yanayohusu umuhimu wa kuweka malengo. Kwa hiyo nilipokuwa nafikiria Jumapili niseme nini, nikasukumwa na Roho Mtakatifu nifanye majumuisho ya yale mengi tuliyosema kwa namna ya ufupi sana, na naomba Mungu anisaidie. Tulizungumza mambo mengi, lakini kulikuwa kuna mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza tulisema hivi: maombi, miujiza na ahadi za Mungu haziondoi wajibu wetu wa kupanga na kuwa na malengo. Hilo ndio jambo moja hapa ambalo tulizungumza. Maombi, miujiza, ahadi za Mungu ambazo ziko nyingi sana kwenye Biblia haziondoi wajibu wangu, wajibu wako, wajibu wetu kupanga na kuwa na malengo na kuwa na ndoto zetu. Andiko letu ambalo huwa tunalisoma mara kwa mara ni Efeso 3:20, linasema hivi: basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Paulo anaanza kwa kuelezea uweza wa Mungu kufanya ishara na miujiza. Anatafuta lugha ya kueleza ili uelewe. Anasema hivi, atukuzwe yeye Mungu. Kwa nini atukuzwe Mungu? Kwa sababu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno. Kwa kiasi gani? Kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Si tu Mungu anafanya yale tunayoyaomba, lakini pia huwa anafanya na yale tunayoyawaza. Mungu wako unayemwabudu ni Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno. Kwa kiasi gani? Kuliko yote unayoyaomba, lakini pia kuliko yote unayoyafikiri, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni Mungu ni kama anasema, licha ya kwamba ana uwezo wa kufanya miujiza, maajabu, Licha ya kwanza Biblia imejaa ahadi za Mungu, lakini haiondoi wajibu wako wewe kukaa na kufikiri na kuwaza, kwa sababu Mungu huwa hafanyi tu yale tunayoyaomba, lakini pia huwa anafanya yale tunayoyawaza. Na tukasisitiza kwa wale waliokuwepo, kama mtakumbuka, ya kwamba malengo, mipango, ndoto, maono huwa yanazaliwa pale mtu anapokaa na kutafakari, hali yangu ya sasa kiroho ikoje? Maisha yangu ya maombi yakoje? Nilipookoka hofu ya Mungu mbona ilikuwa kubwa? Mbona sasa kadiri siku zinavyoendelea ninaona hofu ya Mungu inapungua? Sisi watumishi, shauku ya kumtumikia Mungu mbona ilikuwa kubwa, lakini siku zinavyoendelea inapungua. Na je, ni sawasawa? Hali hii ikiendelea hivi mwisho wake ni upi? Nitaishia wapi? Pale unapokaa na kutafakari na kujiuliza maswali mazito ya kwamba kweli hivi maisha yangu mimi ya kimwili ndio haya, hii ndio destiny yangu, hivi kweli ni mpango wa Mungu? Nina miaka 35 kwenye ajira, bado sina hata kakibanda, ni sawa? Nina miaka 35 bado unakaa kwa mjomba au kwa baba mdogo. Na ukweli baba mdogo hanisumbui, mama mdogo hanisumbui, hawajanisimanga kwa lolote, lakini ni sawa kweli? 35 years ni pale mwalimu anapokaa, nimekuwa mwalimu kwa miaka 40, na nashindwaje kuwa na kashule kangu kanasare? Yaani kweli mimi nitatoka kwenye ajira halafu baadaye nitaanza kuajiriwa kwenye tushule kwa watu. Yaani umemaliza retirement una miaka 60, halafu unaajiriwa na mtoto wa miaka 40, halafu anakufokea unasema wewe huna adabu, uone mimi ni baba yako, mimi bosi. You have to ask tough questions about yourself. Acha kujiuliza maswali mazito kuhusu maisha ya wengine. Ni wakati wa kujiuliza maswali mazito kuhusu mimi, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Nehemia ni mtu aliyefanya project kubwa sana ya kujenga ukuta. Na ukisoma sura ya 6 mstari wa 15, yeye mwenyewe anashuhudia. Anasema basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Nisikilizeni watu wa Mungu. Kwa nini unasikia mtu anataja mwezi, anataja idadi ya siku alizojenga? Ni kama anataka kutuambia ya kwamba na nini alichokifanya. Anataka kukubaliana na wataalamu wa sasa wanaosema a goal should be smart. Lengo lazima liwe smart. Lile smart, zile herufi 5, moja, andika kama unaandika, linapaswa liwe specific. Nitakueleza. Tuko mwishoni mwa mwaka. Nini malengo yako ya mwaka kesho? Do you have a goal? Una mipango au unafikiri mafanikio utakutana nayo kama ajali? Au wewe ni miongoni mwa wale unaamini utakwenda mahali fulani utanunua tuchupa twa upako, tuchupa twa utajiri, mtaenda mahali fulani mtakanyaga mafuta na kuruka. I'm telling you, hayatakusaidia. Na nyinyi si ni mashahidi, kwa sababu wengine mnato utu tuchupa mshaenda mnavyo, mnaelewa ninayoyasema. Tatizo ni kwamba huwa hatushuhudiagi mambo. Unajua mtu akitapeliwa, I'm telling you, huwezi kumwambia hata mke wako.
Mimi niliwahi kutapeliwa Nairobi, nilikaa miaka 2 hata kumshuhudia mke wangu sikumwambia. Yaani nikajua na mimi ni mjinga kabisa kabisa. Huko kwetu bara nilikuwa na tu tractor zamani, nimenunua tu used used, nalima lima. Wafundi wakanambia, baba, kuna chombo fulani kwenye trekta kimeharibika, lakini nasikia huko uliko Nairobi vipo. Kwa hiyo nikaenda kwenye maduka yanayouza hivyo vifaa. Nilipofika pale nikakutana na jamaa amevaa suti kali, kumbe ni professional tapeli. Amevaa suti kali kabisa kabisa, tai na nini. Aliponiona tu na anazungumza Kiingereza smart, Mister, what do you need? Yaani mtu simjui, ghafla nikaanza kumwambia eti shida zangu, natafuta chombo cha trekta. Yaani nikamwamini nilivyomuona, nikamwambia natafuta chombo cha trekta. Nikamwambia chombo gani? Nikamweleza hicho chombo. Akasema twende nikupeleke kwenye duka moja, lakini nakushauri. Unajua ghafla mtu hanijui tayari ameshakuwa mshauri wangu. Na mimi nikaona kweli nimepata nini? Mshauri. Ananiambia kwanza tembea kwenye maduka yote ucheck price, halafu utaona ni duka gani lina price nzuri. Nikasema ni kweli. Kwa hiyo akasema ngoja nikupeleke maduka yote. Kwa hiyo tukaenda duka la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, na ni kweli bei zinapishana pishana. Mpaka hapo nikawa namwamini, nasema nimepata mshauri wa bure, ni muujiza Bwana. Kumbe Bwana anasema mtaketi na wafalme ndio hii. Baadaye tulipomaliza maduka yote, akaja na ushauri wa pili, akasema naona hizi price sio nzuri sana, kuna watu waga wanakuwa navyo hivi vyombo nyumbani, na ngoja niulize. Akapiga simu, ninasikia hello, do you have an injector pump? Yes. How much do you sell? Yani bei ni nusu ya zile za wapi? Za madukani. Akasema ni hiyo. Nikamwambia sasa twende. Akasema haiwezi. Yani nashangaa shangaa wameshakuwa wawili, na mwingine naye amepiga suti kabisa, anajifanya anakitaka kitu kile kile. Anamwambia hapana, nimeshamuuzia mzee na nimeshajitambulisha mimi pastor. Akasema pastor, man of God. Akasema hatuwezi kuacha kumuuzia man of God. Tayari wako wangapi? Wawili. Wana akili wale watu. Sasa mimi nikaambiwa huwezi kwenda kule, mpe pesa huyu aende akachukue, mimi tubaki na wewe afu mpaka kitakapokuja. Nikamwangalia yule jamaa, wakati nilikuwa bado kijana kijana kidogo. Nikasema huyu hawezi kunitoroka huyu. Akichomoka ni naye. Piga mtama chini. Leta hela yangu. Kumbe sio hivyo ndugu. Naomba niangalie ni mimi. Sio hivyo. Baadaye jamaa akaenda kule. Baadaye ninamuona ng'ambo ya pili ya barabara. Akanambia project yako ndio imefungwa kwenye box. Akanambia ni hiyo. Vuka ukachukue. Unapovuka barabara si unaangalia kulia na kushoto kwa ajili ya magari. Na huo mtaa wenyewe ni busy kweli. Kwa hiyo naangalia gari, naangalia huku, naangalia huku, baadaye nipo na mwanya, nikavuka, navuka, nafika pale ng'ambo, yule mwenye boksi simuoni. Namwangalia yule upande wa pili simuoni, nimeibiwa. Nani anapiga makofi we? Unaenda kumwambia mke wako hiyo? Miaka mimi nimenyamaza nini? Nimetapeliwa. Yaani nimebaki pale katikati. Narudi kwenye maduka wananiuliza, naambia hivi nyinyi kweli yule mtu anasema sasa wewe, sasa hii haituhusu hiyo bwana. Nikachukua taksi nikarudi nilikofikia. Wakati nilikuwa nasoma chuoni Nairobi. Wanafunzi wanauliza vipi mbona huna amani? Naambia hapana, na tafakari bwana. Shapigwa. Ukiibiwa husemi. Abunuwasi akatengeneza chumba. Akasema hivi, tarehe fulani malaika kutoka mbinguni atakuja na kiingilio ni shilingi hizi, mwenye akili tu atamuona. Unasikia hilo neno? Mwenye akili tu ndio atafanya nini? Mfalme akaja akatoa hela akaingia. Mfalme by the way akaingia bure. Abunuwasi alipoona mfalme akajua hili soko sasa watu wote watakuja. Akasema mfalme wewe ni bure, wewe ni ingia.
Mfalme akaingia kwenye kile chumba, akaangalia hivi, haoni malaika. Jamaa ameweka na kiti. Akaanza kusema hivi, kumbe mimi sina akili. Maana Abu Nuwas amesema wenye akili tu ndio watafanya nini? Kwa hiyo akatoka, wanamuuliza, mheshimiwa mfalme, umeona malaika? Akasema nimemuona. Anaogopa kusema sijamuona, ataambiwa hana nini. Akaja waziri, umemuona? Watu wanatoa pesa. Kila aliyeingia alipoulizwa alisema, mpaka baadaye sasa stories zikaanza. Unajua marafiki, nafika mahali mnaanza kuaminiana. Unamwambia hivi, Solomon, niambie ukweli kabisa, Solomon, umemuona malaika? Solomon anacheka anasema, wewe umemuona? Anambia niambie wewe kwanza. Anasema mzee, mimi sijamuona. Anasema na mimi sijamuona. Mwambie jirani yako, hakuna mafuta, hakuna nini, mpango ni Yesu mwenyewe. Jamani, amina. Unaweza ukampigia Mungu wetu makofi ya shukurani. Nehemia anajenga ukuta, anamaliza. A goal should be specific. Yaani nikikuuliza nini mpango wako mwaka 2025, ukaniambia hivi, mchungaji, mimi mwaka 2025 nitaendelea sana. Hilo sio lengo specific. Utaendelea sana katika nini? Hiyo sana ni nini? Mnasikiaga vijana wanaambizana wenyewe, wanasema mimi kuna siku nitatoboa tu. Mimi kuna siku nitafanya nini? Toboa. Tunatiana moyo mpaka nyimbo tunaimba, kuna siku yangu nitatoboa tu, kuna siku nitafanikiwa tu. Mafanikio hayaji tu. Jamani, amina. Kutoboa hatutoboi tu. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo. Jamani, amina, watu wa Bwana. Pale tunapokaa chini na kutafakari, ndipo maono yanazaliwaga, ndipo mamipango inazaliwaga, ndipo mandoto makubwa yanazaliwaga. Nehemia kwa nini anajenga ukuta? Alikuwa uhamishoni Babeli, akatembelewa na ndugu zake, mmoja anaitwa Hanani. Wakati huo hakukuwa na simu za mkononi kama leo, hakukuwa na posta. Watu walitegemea taarifa kutoka mtu kwa mtu. Mtu akitoka kijijini ndio unapata taarifa za kijijini. Kwa hiyo alipokuja akasema, akamuuliza, jamani, niambieni habari ya Yuda, hali ikoje? Yeye yuko utumwani Shushani, Irani ya sasa. Hanani akamjibu, mstari wa 3 sura ya kwanza Nehemia, watu wa uhamishoni waliosalia katika wilaya ile wapo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, na ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Yaani ni kama hivi leo upokee ka message kwenye simu yako, twiti, mama amekwenda kwa jirani, anasema naomba mtumie ujumbe mwanangu kwa sababu hana kasimu hata kale kadogo. Wewe una smartphone la milioni 2. Yeye akitaka kuwasiliana na wewe anakwenda kwa jirani, anasema mwambie mwanangu sikukuu imekaribia, sina nguo. Mwambie ile nyumba lile paa limeanguka. What do you do? Kweli kabisa, kama wewe ni mwanadamu utapuuza hiyo message, utasoma, utasikitika kidogo, alafu utasema Mungu mwenyewe atafanya. Au unakuja tu sasa, mchungaji, muombee mama yangu, nimepata taarifa kule kidogo yuko kwenye mazingira magumu. Kwenda zako, simuombei, peleka hela. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa? Hivi unanielewa? Nakuuliza, unanielewa?
Sisemi maombi hayana nguvu, lakini kuna wakati watu hawahitaji maombi, kuna wakati watu wanahitaji. Mnapokwenda kutembeleana hospitali, msiende tu na maombi, nendeni na soda. Jamani, amina. Walokole kwa maombi, Bwana wangu we. Yaani wanakwenda hospitali, mwenzake amelazwa kwa hospitali kahela, kuna bili pale, hana soda, hana chochote, akifika pale tuombe. Baba, Baba uonaye. Yaani wewe unaona, lakini unaanza kumwambia baba afanye nini? Wewe ndio utalipa bili. Mwambie jirani yako kule wanahitaji maombi na soda. Mkienda kuwatembelea wagonjwa, nendeni na soda. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Soda inaweza ikawa 5,000, inaweza ikawa 10,000. Kuna anayenielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Nehemia, listen to me. Angeweza kusema, oh, kumbe watu wako kwenye dhiki na ukuta umebomoka. Oh, Mungu wahurumie. Lakini sikiliza mstari wa 4, anasema niliposikia maneno hayo, niliposikia mama kule hana nguo ya sikukuu, niliposikia mama kule nyumbani nyumba imeanguka, niliposikia nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadhaa. Mimi ninawapa mifano ya uhai. Mi babangu amekufa na miaka 4. Kwa hiyo mimi nimelelewa na mama. Ndio maana unakuta nataja sana mama. Sisemi msiwasaidie akina baba. Mimi sikumuona baba, alikufa mapema. Kwa hiyo nimemuona mama akistruggle kutulea. Nakumbuka matukio mengi nikiwa mdogo. Moja sitasahau, kulikuwa kuna njaa, hali ngumu sana kijijini. Tumeenda kuhemea huko vindizi vichanga. Tumepata si kandizi kamoja. Nimerudi nyumbani, mama amepika kale kandizi na tumaharage, nakumbuka. Na kwa sababu ilikuwa kidogo sana, akanikatia mimi chakula kingi, yeye akachukua kidogo. Alafu wakati naendelea kula, hata kile kidogo kile akala kidogo tena, akaniongezea mimi. Na mimi akili zinaingia na kutoka, najua huyu hajashiba. Na mimi nikala kidogo, nikakiacha. Sasa sikia mama kama huyo, wakati nimeanza huduma, hali ni ngumu, nina ada na kwenda chuoni Nairobi, lakini nikapata taarifa, nazungumza shuhuda ninazozijua, nikaambiwa kale kanyumba kama mama kameanguka, mama amechukuliwa, amehifadhiwa na jirani, analala kwenye ukumbi wa jirani. My friend, mimi nisikwenda chuoni, nikachomoka na ile ada ambayo nilipewa, nikaenda zangu nyumbani. Sikusema baba msaidie, baba muonekanie. Unajua, when you sit down, unapokaa and you analyze na unafikiri na kutafakari, unasema hii si sawa sawa, I must do something. Nikachomoka. Nilipofika pale nikakuta kweli mama yuko kwa jirani, na mimi nikaibidi nikae, maana sasa na mimi sina pa kufikia, nikafikia na mimi kwa jirani. Yaani jirani mwingine huku na mimi jirani mwingine huku. Nikamwita fundi, nikamwambia hivi hivi tunaweza tukajenga kanyumba kachumba kimoja. Akanambia una shilingi ngapi? Nikamweleza. Ndipo nasema ukiwa na lengo na ukaanza kulifanyia kazi, kuna miujiza inatokeaga. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Akanambia hela hii inatosha kununua matofali, inatosha kununua tumbao. Unafahamu vile vyumba, chumba kimoja hivi cha matofali ya kuchoma kile chwa, alafu bati la hivi tu ndio nilijenga hicho. Akanambia lakini haitoshi gharama za ufundi, lakini kwa sababu tumeiona hali ya mama, huyu ni mpagani yuko kijijini, anasema tumeiona hali ya mama na tumeuona moyo wako, gharama za ujenzi hutanilipa mimi, nitajitolea. Nikasimamia ndugu yangu kwa wiki mbili, kale kajumba kameisha. Na miaka hiyo tunazungumza miaka ya 90, na nyumba za bati kule zilikuwa chache, kijijini kwetu ilikuwa ni manyasi manyasi bati, manyasi manyasi bati lile, manyasi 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 bati lile. Kwa hiyo Manyasi, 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 na pale nyumbani kabati kaka, vibati vitano vimelala namna hii. Yeah. Yeah! Jamani, amina. Siku ile nilipokuwa namchukua mama namrejesha kwenye kale kajumba, akaniangalia kwa sababu alikuwa hajaokoka, hajui namna ya kuomba baraka za kwao, vahe vatiki vifunyira. Akachukua maji akayameza, akasema shu, huko nakoenda ugendelage rudodi. Akanambia hivi, yani utembeleage mti mbichi ulukafula benyeka, kwa sababu ukitembelea mti mkavu utavunjika. Tembeleaga mti mbichi mwanangu. Nikamwambia mama ubarikiwe, lakini sina ada. Moyoni nikachomoka, nikaenda chuoni. Nafika chuoni, naenda kwa principal, naambiwa ada. Nikamwambia mimi sina. Unakujaje kusoma bila ada? Nikampa the whole story. Nikamwambia mimi sikuweza, mimi namwachaje mama? Yule mzungu akaniangalia akasema nenda darasani mjinga wewe. Akanilipia ada. Hey! Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa. Mimi nawafundisha maisha my friend. Hata ikawa Nehemia anasema niliposikia maneno hayo, nyumbani hali ni ngumu, kuna dhiki, nikaketi. Neno lile kuketi ndio ile maana ya kutafakari, sio tu kukaa kwenye kiti. It's when you sit down and analyze. Yaani unakaa na kusema hivi kweli ni sawa sawa? Hivi kweli mama akaazime simu kwa jirani? Hivi siwezi kumnunulia hata kamswaswandu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usiondoke leo hapa, kuna maneno mazito sana. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Nehemia, listen to me. Kwani unafikiri Nehemia alikuwa na shida? No, amsomagi Biblia. Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Maana yake ni nini? Alikuwa ndiye anayepeleka divai, wine kwa mfalme. Mnyweshaji wa mfalme si mtu hohehahe. Kwa sasa tungesema huyu ni state security, kwa sababu anayempaga maji rais ni mtu maalum. Wewe huwezi kumpa maji. Yaani hata leo hii Dr. Mwinyi akasema Kaganga nataka kuja nyumbani kwako, fuoni. Hii nasema njoo tarehe ngapi? Atasema nitakuja tarehe hii. Polisi usalama wanakuja kuichukua nyumba yako ikiwezekana wiki nzima kabla. Nyumba yako. Tunaelewana jamani? Wanakuja wanafanya nini? Wanaichukua nyumba yako mwenyewe. Utakoma. Watapekua mpaka kila chumba, kwa sababu anakuja mkuu wa nchi. Na akishafika pale, usijipeleke kimbelembele ukampelekea juisi, hata kunywa juisi yako. Wana watu wao ambao ndio wanaowasave. Nehemia alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Maana yake ni hivi, kwa maisha angalau alikuwa na tumaisha hapa na pale, kama ambavyo wewe unatumaisha hapa na pale, lakini nyumbani anaambiwa ukuta umebomoka, watu wako kwenye dhiki kuu. Ndio maono yanazaliwaga. Mtu akakaa akatafakari, akabeba mzigo, akaanza kulia. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema he wept, he did not cry. Weeping is more than crying. When you weep, maana yake kuna uchungu wa ndani, kuna mzigo wa ndani. Ni pale machozi yanatoka na unaona mtu hata sauti haitoki, lakini unaona machozi yanabubujika. Ni yale maumivu, mzigo wa ndani. Huo mzigo usipozaliwa utafanya chochote. Naweka mzigo ndani yako in the name of Jesus. Jamani, amina. This is more than a service, my friend, it's life. Bwana Yesu asifiwe sana. Nehemia akainuka. Mimi sielewi, ukikaa na kutulia unaona kuta gani zimebomoka kwenye maisha yako. Sisi tuliookoka tunakuwaga na malengo ya kiroho na malengo ya maisha ya kawaida.
Na ukweli kipaumbele tunaanzaga na yale ya kiroho, kwa sababu kuna wakati kwetu sisi mambo ya kiroho yakiharibika huwa yanaharibu mambo yetu ya kawaida ya maisha yetu. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo unapokaa mwisho wa mwaka huu, angalia kuta gani zimebomoka kwenye maisha yako ya kiroho. Angalia maisha yako ya maombi, ulipokuwa umeokoka na sasa yakoje? Uwe mwaminifu, jiulize haya maswali alafu uyajibu. Hivi kweli nilipookoka, nilipokuwa naomba na sasa, mbona nilikuwa naamka alfajiri saa 11 kuomba, sasa mbona inashindikana? Mbona mimi ni yule yule tu, ni yule yule, nini kimetokea? Mbona naweka hata na alarm inalia tu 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 tu, unaamka wewe mwenyewe, unaizima wewe mwenyewe uliyoitegesha. Ni nini kimetokea? Mbona ilikuwa ikifika Jumapili natamani niende kanisani, mbona sasa ni kama najisukuma, nasema tungoje niende, maana wasiponiona watanielewaje? Lakini zamani ulikuwa unatamani Jumapili ifike uende. Wakati wa sifa ulikuwa unaona kuna ile connection ya kiroho, lakini sasa ibada inaanza kuwa kama ya kisheria fulani hivi, mpaka kiongozi wa sifa tuambie inueni mikono, piga makofi. Lakini zamani ilikuwa kuna kitu kinatoka huku ndani, yani ibada ya kweli inatokaga ndani. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Mbona utoaji wangu umeathirika? What happened? Then ukishamaliza tafakuri ya mambo ya kiroho, usiishie hapo. Fanya tafakuri ya maisha ya kawaida. Nina miaka mingapi kwenye ajira? Kwa nini ninaendelea kupanga? Hivi kweli haiwezekani nikajenga kajumba? Mimi ni mwalimu, nimefundisha miaka 40. Si kweli leo nakuja sana na walimu. Hivi siwezi kuanzisha kanasa school kangu? Mimi ni daktari, nimeajiriwa kwenye serikali, nimefanya miaka 40 serikalini. Hivi kweli siwezi kuanzisha hata kafamasi kangu? Yaani nikitoka kwa hospitali naenda kwenye kafamasi, siwezi. Alafu ukibeba hayo mauchungu kwamba hapana, mimi sikubali, lazima nilete mabadiliko, ndio unashangaa unaona kuna vitu vinatokea. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Ndipo ambapo ikifika 2025 tutasikia vijana wanakuja, mchungaji, ile bodaboda nilipangaga kununua mwaka 2025 ndio hii. Mwingine anakuja anasema, baba, nilipanga kununua ka kiwanja, njoo ukabariki ka kiwanja kangu kule Mwera. Mwingine anakuja anasema, baba, nilikuwa tayari na kiwanja lakini mwaka huu nimeweka tu foundation, njoo ibariki foundation yangu. Mwingine anakuja anasema, baba, nilipanga kuwa na kabiashara kangu nimefungua, njoo. Jana binti moja akanichukua akaniambia, baba, nika binti kadogo tu, kanasema njoo ubariki saluni yangu. Nikaenda a small door, nikaiangalia, nikalia ndani ya moyo wangu, nikasema, baba, siku moja haka saluni kadogo liwe ile saluni likubwa. Na mkifanikiwa tushirikisheni wachungaji, msitushirikishe tu wakati wa tabu zenu. Si wachungaji wakafanya tumechoka, yani mtu anakushirikisha wakati wa tabu, akifanikiwa unasikia tu story, hey, una habari, hey, unaona amejenga nyumba nyingine na ni juu huko, hey. Lakini akipata shida, baba, nyumbani kule hali ni ngumu, nahitaji maombi baba. Mmoja tulifunga naye miaka ya nyuma huko, na shuhudia kwa mara mara, mshahara umegoma, faili limepotea. Tukapanga tufunge na kuomba, tukasema tutafunga mpaka faili lipatikane. Amestaafu, faili limepatikana. Miaka hiyo ya kukuwa na kompyuta, kila kitu kiko kwenye faili. Faili likipotea maana yake umepoteza kitu. Kwa hiyo tunatafuta faili, tunamwambia Mungu leta faili, shetani achia faili. Mimi naendelea kufunga na kuomba, kumbe mwenzangu faili limeonekana. Mimi naendelea, baba achia faili.
Achia faili. Mungu anasema faili, shauri yako faili. Mpaka mtu mwingine tu akanihurumia akasema, baba unaendelea na yale maombi ya faili? Mwenzako kishalipwa. Mwambie jirani yako tushirikishane kwenye wakati mgumu na wakati wa raha. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, mpigie Mungu wetu makofi. Nije tu nifurahi na wewe kwa sababu you are my brother. Kama ambavyo ninalia na wewe, kuna wakati natamani kufurahi na wewe. Jamani, amina. Yaani nije tu, wala ukiniita sihitaji kitu kikubwa. Yaani I just nije tu nione kwa muujiza alafu nimtukuze Mungu pamoja na wewe. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Nehemia akamaliza ukuta siku 25. Lengo lazima liwe specific, yani linaelezeka. Yaani mtu akikuuliza mwaka 2025 unapanga nini, liko pale T. Sio hii ya jumla jumla. Mimi mwaka 2025 mtaniona, mwaka 2025 watanikoma. Hayo ni malengo au ni nini? Ni mipasho hiyo. Nilikuwa nazungumza siku moja na mwimbaji mmoja mkubwa sana, rafiki yangu, nikawa namtania. Nikasema sikilizeni, mkikasirikaga msitunge nyimbo. Maana nyimbo nyingine unasikia tu hasira. Chimba mashimo, chimba mashimo, utatumbukia mwenyewe. Nilikuwa namtania Jennifer ni rafiki. Nikamwambia ulikasirika nini mwanangu? Akasema wewe acha tu. Alinichimbia mashimo, tumbukia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya matamko ya hasira, mwaka kesho watanikoma, wataniona. Halafu wanakuona huko vile. Lakini ukisema mwaka kesho bodaboda, hiyo ni specific, halafu ile M measured, inapimika, yani you can measure. Lakini lengo lazima liwe attainable, linafikika. Lengo lazima liwe realistic, halisia. Huwezi kusema ninajenga nyumba hewani. Na la mwisho lazima liwe na time. Hapo ndio nitaka achana na haya mambo yote, lakini liwe na time. Lini tutaona nyumba yako? Lini tutaona kiwanja? Lini tutaona bodaboda? Lini tutaona wewe kijana hujaoa? Lini tutaona wewe mkwe? Lini tutaona? You must have a timeline. Lini hiyo biashara unategemea kuianza? Lini? Lini hilo shamba mzee Antoni? Lini hilo banda la kuku? Lini? Sio tu kuna siku mimi nitafuga kuku mpaka watu wataelewa hapa kijijini. No, hiyo sio lengo, ni shauku, sio kitu kibaya, lakini shauku haiwezi kuwa lengo. Lengo ni lazima liwe na mikakati ya kufikia hiyo lengo. Mungu akupe ndoto za mwaka 2025 katika jina la Yesu. Wanaoelewa waseme amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Mandoto ya biashara yazaliwe, amina kubwa sana. Mandoto ya kazi yazaliwe, amina kubwa sana. Mandoto ya mashamba, mandoto ya viwanja, maana ya. Nehemia basi huo ukuta akaumaliza siku specific. Nini ukuta? Specific nini ukuta? Lini akaumaliza? Siku ya 25. Time. Lini? Siku ya 25. Kwa muda gani? Kwa siku 52. Manake ni kama mtu anasema hivi, Desemba 2025 mimi nitakuwa na bodaboda. Lazima sasa uanze kufanya utafiti. Bodaboda inauzwa shilingi ngapi? Milioni 3. Mshahara wangu ni kiasi gani? Nitaweka kiasi gani mpaka mwishoni mwa mwaka nipate hizo milioni ngapi? 3. Kwa hiyo kumbe itabidi nijinyime, itabidi safari nyingine za Forodhani nipunguze, sijui kuna outing mimi siendi, nendeni wenyewe, kwa sababu nina lengo langu mimi. Tutakutana outing baadaye. Ukiweza kufanya hayo yote, jina la Bwana, nasema hivi, ukiweza kufanya hayo yote, jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukweli wengi wetu kutokana na mshahara yetu hatuwezi kufanya yote kwa wakati mmoja. Ili litimie ndoto yako lazima ujinyime, lazima ufocus. Na ndio maana lengo linasaidiaga kuelekeza nguvu zote kwenye jambo moja. Linasaidia kuelekeza hela zote kwenye jambo moja.
Lengo linasaidiaga kuwa na nidhamu, sio tu ya fedha, lakini pia ya muda. Yesu alipokuja hakuja kama mtu asiye na malengo. Anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Akastiki kwenye hilo lengo. Alipoambiwa Bwana chakula vipi, akasema hivi, chakula changu maana yake shauku yangu ni atende mapenzi ya Baba na niyakamilishe. Mungu akupe ndoto na akupe mikakati ya kufikia ndoto zako. Mpigie Mungu wetu makofi, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Kwa hiyo hiyo ni kweli ya kwanza tumejifunza. Maombi, miujiza, ahadi za Mungu haziondoi wajibu wetu kupanga na kufikiri kwa habari ya maisha yetu. Mbili, tumejifunza kwamba mafanikio ni fundisho la kweli la kibiblia. Prosperity is true doctrine, true biblical doctrine. Tatizo, naomba unisikilize vizuri. Changamoto ni kwamba kuna baadhi yetu sisi wahubiri tumepindisha mafundisho ya mafanikio kwa faida yetu na wengine kwa kutokujua. Ndio pale unakutana na mtu anasema ninaona unajenga vuga. Wewe unajua vuga hapa Zanzibar ni wapi? Ndio pana Ikulu, si ndio? Ndio pana mahakama kuu. Wabomoe ile mahakama kuu, wabomoe Ikulu, ujenge nani? Na unaingia mkenge. Na hasa wamama wepesi kweli wa kulia. Wale majamaa wanashughulika sana na wamama. Wababa kidogo wanafikiriaga mara mbili tatu. Ninaona unajenga vuga. Ninaona gorofa. Ninaona, lakini hilo hilo litokee mbegu. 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 Mbegu milioni 5, mbegu milioni 5. Mbegu milioni 5. Unaenda unakopa, unafilisi duka. Kuna wakina mama wamefilisika maduka kwa wajinga hawa wauni, wezi, matapeli, pumbavu zao. Kuna mama mmoja pale kimesema alikuwa na duka amefilisika. I'm telling you, mimi nazungumza kweli. Amefilisika. Yaani amebeba mtaji wote. Anaenda kupanda mbegu, eti anaamini ya kwamba baada ya miezi kadhaa Mungu, hakuna biashara ya kubeti kwa Mungu, tunatoa ili kusupport kazi yake na majira yake atatubariki. Wamemfilisi yule binti, amestruggle, alikuwa na duka. Shoo! Sasa hivi amepata stress, amechanganyikiwa, anatembea, anaongea peke yake. Rabo kanda raba kanda raba kanda rabo kanda raba kanda kanda, naona nyumba. Alafu akisha kuchanganya wale hawana habari na wewe, wanaendelea kumchanganya mwingine. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Ulimwengu huu wa sasa, niwaambieni, mnatakiwa kuwa kama Wakristo wa Beroya. Wakristo wa Beroya, ukisoma habari zao kwenye Matendo ya Mitume 17:10, haya Makristo yalikuwaje? Ukisoma 17:10 Matendo ya Mitume inasema mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. I like haya mashirika ya Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Mstari wa 11 unasemaje? Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Uungwana wao ulikuwa katika nini? Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Walisikiliza wakalipokea, lakini hawakulipeleka moja kwa moja moyoni, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo wanayoambiwa ndio. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina watu bwana. Mpigie Mungu wetu makofi. Wewe mtu na akili zako unachukuliwaje unaenda kuuawa Shakahola? Yaani kabisa anakubeba mtu anakwambia Mungu amesema siku za mwisho zimefika. Halafu hapa hakuna kula, halafu unamuona yeye ananenepa. Yeye anafanya nini? Jamaa, unajua mimi nahubiri kwenye TV moja akanipigia huko huko au kijijini akaniambia, baba, unaweza ni usinione kwa muda wa siku 40.
Nikamuuliza kwa nini? Anasema mchungaji amesema kwamba twende tukafunge mlimani siku 40. Nikamuuliza 40 bila kula? Bila kunywa? Nikamwambia mmeripoti polisi, mtakufa. Serious. Hivi nikuulizeni nyinyi, nikuulizeni. Musa alipanga kwenda kufunga siku 40? Mnasomaga Biblia hamsomi? Niitikieni, mnasomaga hamsomi? Alipanga? Hapana. Mungu alimuita njoo. Alipokuwa anaenda alijua atakaa siku ngapi? Hakujua. Na tunajuaje hakujua? Kule chini walipoanza kulalamika, tatizo lao lilikuwa ni mbona Musa harudi? Kwa sababu hakuwaambia siku ngapi. Halafu Musa tunaambiwa akaingia kwenye wingu. Hivi unaelewa maana ya wingu ni nini? Kwa Kiebrania Shakaina. Akaingia kwenye presence of God. Ukiingia kwenye uwepo wa Mungu unahitaji ugali? Yaani umekaa hivi, Mungu yuko hapa, wewe uko hapa, wewe unahitaji ugali pale? Si ndio utoshelevu wa kila kitu ni Mungu jamani? Ukikaa mbele za Bwana ndio utoshelevu. Hakuna anayenielewa. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa yeye mchungaji anakuambia wewe nenda milimani ukafunge. Mwambie hivi, mchungaji, soma Biblia vizuri, wewe ndio uende. Asome Biblia nini? Musa hajawapeleka washirika, alienda nini? Kwa hiyo baba, nenda, tunakusubiri. That is Bible, my friend. Sasa huyu mchungaji anakupeleka wewe, yeye anapiga chips kuku. Hawa jamaa wa Beroya wakayachunguza maandiko. Sema amina watu wa Bwana. Ngoja nimalize hii maneno. Mungu anataka ufanikiwe. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kwenye Yeremia anasema ninajua mawazo ninayo ya wazia ya kuwa ni ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwenye Biblia ya Kiingereza to prosper, kuwapa ninyi mafanikio na hatima yenu. Wako wanadamu wanakuwazia mabaya, wangefurahi kuona ndoa yako imeharibikiwa, watafurahi kuona kazi yako inaharibikiwa, watafurahi kuona ubinti wako unaharibikiwa. Kuna watu wengine wanapoangalia watoto hawa wa huyu baba wote wako Zanzibar, wote angalau wanatukazi. Mnaporudi pale kijijini, huyu ameleta hiki, huyu ameleta hiki. Usifikiri kila mmoja anafurahi. Wako wanaowazia mabaya, lakini ashukuriwe, yuko Baba anatuwazia mema. Yeah. Jamani, amina. Mungu anasema, I like English Bible. For I know the plans I have. Ninayo mipango, declares the Lord. Plans to prosper. Ndio unapata ile neno mafanikio, to prosper, prosperity, kukufanikisha you and not to harm you. Plans to give you hope, tumaini na future. Hatima yako iko kwenye mikono salama ya Mungu Baba. Jamani, amina. Nimeona tangazo moja Dar es Salaam. Jamaa ameweka bango anasema kongamano kubwa la maombi ya kushughulika na shetani anayezuia mzunguko wa hela, wa uchumi. Unaweza ukashangaa kabisa, unawaambia watu njoo tujifunze kuweka malengo, anachomoka na analipa nauli, anaenda wapi? Wapi? Dar es Salaam kuhudhuria kongamano la kushughulika na shetani anayezuia mzunguko wako wa nini? Wa uchumi. Na ile ni title, tukifika huoni hiyo. Ukifika pale utakutana na mbegu, utakutana na sadaka ya nini. Siku moja nikajichanganya mimi, nikaenda kwenye kanisa moja, sitaki nilitaje. Ndugu yangu, mimi sometimes nikiendaga mahali na sali tu huko nyuma, wakanijua, nikakaa mbele. Nilipokaa mbele ndugu, zikaanza sadaka pale. Unaona? Kwanza ikaanza sadaka ya kutembea na madhabahu. Na siku mimi nilikuwa na noti nyekundu nyekundu tupu. Sasa mwenyeji akitoka anasema wewe inabidi utoke. Nikatoa 10,000 ya kwanza, nikafikiri imeisha hii. Walipomaliza sema kuna sadaka ya ulinzi wa Bwana. Hiyo ukitoa Bwana anatuma malaika wanakuzingira. Na nikatoa ulinzi wa malaika, nikasema naondoka na malaika mimi mwenzenu na Zanzibar. Nikatoa. Nikafikiri inatosha. Nikasikia sadaka inayonena mema. Yaani hii sadaka ukitoa kuna mambo mema yanatamkwa. Nakwambia hivi zilikuwa karibu 7,070 fyu. Nimetoka na dereva namuuliza, bwana, hii vipi hapa? Yaani kijana wapo hapo. Anasema wewe mzee ulienda na noti noti eh. Mimi wana change. Wanadamu utawaweza wewe. Ni heri utoe kutoka ndani ya moyo wako. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Ndio maana Paulo anasema Mungu huwapenda wanaotoa kwa moyo. I like the English version says God loves the cheerful giver. Watu wanaotoa kwa kutambua uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina. Mungu anataka ufanikiwe, lakini ufanikiwe kwa uwiano. Anamwandikia Yohana, Yohana anamwandikia Gayo, anasema anataka ufanikiwe katika mambo yote, yote, sio mambo mawili, yote, kama vile roho yako ifanikiwavyo, sawasawa na afya yako. Yaani ufanikiwe kwa jinsi ya mwili na ufanikiwe kwa jinsi ya roho. Na ukweli msingi ni kiroho. Ukiweka msingi imara wa kiroho, wanapojenga magorofa yale makubwa, wanachimba msingi mzito kwenda chini, wanaweka manondo mazito, wanajenga chini. Wakishajenga chini, limsingi linaulizwa, linasema niko tayari. Wakiweka gorofa ya kwanza, unaona limsingi limetulia tu. Wakiweka gorofa ya pili, msingi limetulia tu. Hili ni jamaa la ZICC, lina msingi wa kiroho, likibarikiwa halibabaiki, limetulia. Limeongezwa cheo, lakini halibabaiki kiroho, limetulia. Kabinti kameolewa, hakabadilishi mambo ya kiroho, kametulia. Amepata kazi, ayayaya, msingi uko pale pale. Mungu anasema huyu namwamini, weka gorofa nyingine ya baraka, weka gorofa nyingine ya baraka, weka gorofa nyingine ya baraka. Sasa kuna watu akiwekewa gorofa moja tu, wewe mbona kanisani kazi? Yaani unaona Mungu anasema sasa huyu kweli niweke gorofa ya pili, si itakuwa tatokea Kariakoo hapa? Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usigeuze baraka ya Mungu ikawa balaa. Baraka iendelee kuwa baraka. Huyo mume uliyempata aendelee kuwa baraka. Huyo mtoto aendelee kuwa baraka. Kazi iendelee kuwa baraka. Hiyo biashara iendelee kuwa baraka. Ikageuka kuwa jaribu. Ndio Magembe aliwahi kuhubiri hapa. Aha. Kuna watu walikuwa na tabia hapa, wakija tu ibadani, akina mama hasa, joto, wako kwenye mti ule. Kulikuwa kuna mti tumeukata pale na watoto na nini hawa, yani unapiga story mpaka ibada inaisha, wako pale. Nimesema we wapi? Akaja nabii mwinjilisti Magembe, yeye ananyoshaga hivi, akasema unajua Mungu ana tabia ya kuondoa jaribu. Kama kazi ni jaribu, tutaomba iondoke. Watu wakasema eh. Sasa alipofika akasema kama hako katoto ni jaribu, tutaomba kaondoke. Mama yangu, wamama walichomoka na watoto kule, kumbe wanasikia bwana mbio. Angalau miezi miwili mitatu ile hakuna aliyetoka. Unajua wainjilisti mimi nawapendaga sana. Yaani alinyoka hivi. Anasema kwanza nisikilizeni, Mungu unafikia najali kufa. Wewe ndio unajali. Mungu ajali, haiti kufa, anaita kukuita nyumbani, atakaita nyumbani. Nikasema mama yangu wewe. Mwambie jirani yako kazi yako iendelee kuwa baraka. Mwambie mume wako, mke wako aendelee kuwa baraka. Biashara yako iwe baraka. Jamani, amina watu wa Bwana. Ili Mungu akuamini. Nasema ili Mungu akuamini. Mwisho ninapomaliza, Mungu pamoja na kutenda miujiza na nini, anataka wewe ushiriki katika uumbaji wake, katika baraka zake. Let me come down as I finish.
Ukienda nyumbani kasome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Soma taratibu, na ukimwomba Roho Mtakatifu akusaidie utagundua jambo la ajabu sana. Mungu mahali fulani, nafikiri sura ya kwanza mstari wa 11, anasema Mungu akaumba mbegu kwa jinsi yake. Yaani unaona Mungu hakuumba tu mapera akaweka na mbegu ndani yake. Mungu hakuumba tu machungwa akaweka na nini jamani? Mbegu ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu asiumbe tena nini? Machungwa, ili mimi na wewe tushiriki uumbaji. Maana yake kama nataka machungwa mengine, ninachukua ile mbegu, ninakwenda ninafanya nini jamani? Ninaipanda. Nikiipanda ndipo unatokea ule mchungwa. Halafu unashangaa kutoka kwenye mbegu moja ya chungwa, mbegu moja ya nini jamani? Ya chungwa, linatokea lile limti linaitwa nini jamani? Mchungwa. Na kwenye mchungwa mle unapata nini jamani? Machungwa. The power is in the seed, yani nguvu iko kwenye mbegu. Kwa hiyo Mungu hatakuja tena kusema yaje mahindi. Nguvu ya mahindi imewekwa kwenye mbegu. Unapanda kale kambegu kamoja kamuhindi kale, unaelewa? Halafu unatoka ule muhindi unaupalilia, unaulimia, ghafla ule muhindi unazaa lile limuhindi likobu lile limoja. Halafu unashangaa kwenye lile limuhindi likobu limoja ulipanda mbegu moja unakutana na mbegu 500. Multiplication. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu alifanya vile? Ni kwa sababu ili na wewe ushiriki uumbaji. Maana yake ukitaka vitu vitokee, Mungu alishafanya kwa upande wake na wewe unatakiwa ufanye kwa upande wako. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Yaani usiniletee mbuzi dume hapa. Lile dume la mbuzi linaitwa nini? Beberu. Halafu unaniambia baba liwekee mikono ili mbuzi beberu, ili nipate mbuzi wengi kutoka kwenye ili mbuzi beberu. Nitakwambia kanunue na mbuzi jike. Yaani hakuna maombi ambayo inashusha mbuzi kutoka mbinguni pu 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 pu. Mungu hata kuja kuumba wanadamu tena. Alimaliza alipomuumba Adam, akapiga hesabu akasema hii kazi ya kuumbaga wanadamu hii nitaiweza wapi? Ngoja niwape na wenyewe washiriki hiyo baraka. Akamuumba na Hawa. Baada hapo akawaambiaje? Zaeni muonge. Unapozaa unashiriki uumbaji wa Mungu. Hakuna anayenielewa. Sema amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi. Kwa hiyo unaona hata kama utatembea vizuri na Mungu kwa uaminifu, usipokuwa na malengo yako na mipango yako na kuifanyia kazi hiyo mipango, mbinguni utakwenda, lakini unafika ukiwa umechoka. Yaani unafika mbinguni malaika wanasema niacheni kwanza nitulie, niacheni kwanza. Wanasema cha moto nimekiona. Malaika wanasema sio, wanasema niacheni kwanza. Maana kufukuzwa kwenye nyumba ya kupanga ilikuwa ni mimi. Kutolewa vyombo ilikuwa ni mimi. Yesu, asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mpango wa Mungu uingie mbinguni tu unasema Mungu acha tu cha moto duniani, acha tu. Mungu alituumba ili tutawale dunia. Akasema nendeni mzaeni muongezeke mkaitawale dunia. Madini na dhahabu ni mali yenu, kachimbeni. Jamani, amina watu wa Bwana. Ardhi ni mali yenu, mkipanda mahindi yataota. Na hii kanuni haifanyi kazi tu kwa walokole. Yaani mpagani akipanda mahindi anaota, mtu wewe ukipanda mahindi anaota. Jamani, amina. Manake ni kwamba hata wale wapagani wakifanya kazi kwa bidii na nidhamu, wakaweka malengo, wanafanikiwa. Na sio kila mpagani aliyefanikiwa ameloga. Manake sisi tunatafutaga visingizio. Ghafla moja tu unasema waache tu watese duniani.
Tutatesa wapi? Mwenzako anatesa duniani, alafu kwa siku za mwisho akili inamjia anaokoka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majitu unajua yametesa duniani, yametesa, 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 mchana anafika pale mbinguni, unamwona ameingia kwa raha zake, anasema kule mambo yalikuwa mazuri na hapa mambo. Wewe unaingia pale nini? Subiri kwanza. Jirani yako, mimi nawafundisha maisha hapa. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sina mafuta ya upako, sina maji ya upako, ni neno la Bwana. Hilo lina nguvu ya kufungua ufahamu na akili zako na kukuinua kwenye maisha yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Mkitaka mkwala wa mafuta, na mimi nitaanzisha mafuta ya upako ya makarafuu. Mimi natoka. Alafu naponda yale yote, nasema yale hakuna kitu, ufunuo umetoka. Bwana aliongea na mimi, visiwa na viongee, visiwa na viseme, visiwa vimetoa jibu. Mafuta ya karafuu ya upako. Humu mnawauzia, mimi nawapiga. Maana kuna watu humu ukiwaonyesha kufika lengo wanakuona unawapotezea muda. Wanataka pokea gari, pokea Range Rover. Mimi nilitoka kwenye kanisa moja, nimeenda Dar es Salaam, hivi mimi nakujichanganya na kusaligi makanisa hata siyajui. Nikaingia ninaona upande huu jamaa ana picha ya gari, upande huu ana picha ya gari. Kumbe siku hiyo nabii amewaambia walete ndoto, magari ya ndoto zao. Sasa mimi naangalia huku gari, huku jamaa ana Range Rover picha lakini kwenye karatasi. Huyu huku ana picha ya V8. Kuangalia mbele ni magari ya thamani sana. Halafu mtumishi wa Bwana alipoingia akasema mmekuja na magari ya ndoto yenu. Sasa unajua wanaongeaga wale wanaongeaga hata mpaka naonaga raha wanapoongea, yani kama ameshoka mbinguni leo hii. Nimekuja na magari ya ndoto yenu. Watu sasa mimi nashangaa. Nasema nyanyua hayo magari. Nyanyua. Tikisa. Tikisa, tikisa. Unaamini hiyo gari ni yako? Na wengi ni wanawake. Walikuwa wanaume walikuwa wachache, naona wenyewe wanainua tu. Lakini wanawake ndio walikuwa wengi. We, Range Rover inakuja namna hiyo. Wewe unajua Range Rover bei gani? Nyewe tuambizane ukweli huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kapigeni kazi. Joyce, piga kazi mwanangu. Jamani, amina. Weka mipango na malengo na mikakati, tekeleza ndoto zako. Bwana atakutokea. Ukiwa na ndoto muujiza unatokea humo. Humo kwenye ndoto zako kuna miujiza. Humo humo. Kwani unafikiri Nehemia alipokuwa na malengo alikosa muujiza? No, ametokea kwa mfalme, hana chochote. Mfalme akamwambia ninaona uso wako hauko sawa sawa. Akajaribu kujikaza, akamwambia no, hauko sawa sawa. Muujiza unaanzia hapo. Alafu Nehemia akasema, saa ni kweli, ninawezaje kuwa na raha wakati kule nyumbani hali ni ngumu sana. Alafu ghafla mfalme akamuuliza unataka nini? Akasema yes, nataka nikajenge ukuta. Akamwambia una mahitaji gani? Akasema nipewe na miti. Muujiza upo kwenye ndoto yako, kwenye malengo yako, hauko kwenye picha ile ya gari. Baadaye sasa mimi baadaye nilitoka nilipoona mambo yamezidi, maana nilivumilia yule mstaarabu na nilikaa mbele mbele kiherehere mbele huko. Baadaye akasema sasa kwa imani ingia kwenye gari. Watu wanafungua kwa imani. Naangalia watu wana akili zao kabisa. Nyinyi mmerogwa au namna gani? Anamwambia endesha. Nasikia nya. Mimi ndo nikanyanyua Biblia nikasema mimi usikaagi mna ujinga huu mimi. Mimi najua hiyo game iliishia wapi. Hiyo game iliishia kwenye kupanda nini? Mbegu. Hiyo game iliishia kwenye mbegu. Mimi naelewa hiyo game inaenda wapi mbona? Hey, mimi naelewa. Listen to me. Ukisikia sikia mimi nataja some Greek bricks. Mimi nimesoma friend. Mimi Na masters ya leadership afu nikapiga masters nyingine, ili kwa sababu haya mambo nilianza nayo. Nyinyi mnafahamu kina Anthony, kina mimi nimeanza hili kanisa mwaka 96. Haya mambo, pokea gari, pokea nyumba, nimeyafanya, alafu nikawa naona hazitokei. Naona washirika wangu maskini na mimi mwenyewe nini, lakini kila Jumapili tunatiana moyo, pokea katika jina la Yesu. Amen, napokea, pokea, napokea nyumba, napokea. Mimi ndio ikabidi nirudi shule nisome injili ya mafanikio ni nini. Ndipo Mungu akanambia, mimi sishushi nyumba kutoka mbinguni, mimi ninakupa akili na ufahamu, uwe na malengo ya kutengeneza fedha. Kuna anayenielewa? Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo unaona unatengeneza mambo yako ya kiroho, lakini unakuwa na mipango yako. Zaburi moja inasemaje? Inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala hakusimama kwa njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, huitafakari usiku na mchana. Jamani, amina. Halafu anasema huyo mtu ambaye hakai kwenye njia ya wakosaji, hakai barazani pa wenye mizaha, sheria ya Bwana tu inampendeza, anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito, uzao matunda kwa majira yake, jani lako halitanyauka. Lakini haishi hapo, anasema na kila alifanyalo litafanikiwa. Lazima kuwe na kila alifanyalo. Yeah. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anasema mtakuwa vichwa, hamtakuwa mikia. Anasema hamtakopa nyinyi, mtakopesha. Tuambizane ukweli, nani akopi hapa? Na tumenukuu hilo andiko miaka nenda rudi, na tuna madeni na mimi mwenyewe ninayo. Biblia inasema uongo? No, hatujaielewa. Tunasoma mkipande, ukisoma ukienda nyumbani kule juu anasema hivi, nitaleta mvua katika nchi. Halafu ukapande, ukipanda nitaotesha. Anasema nitabariki maongeo, ni mifugo, nitabariki maongeo yako, nitabariki mifugo yako. Halafu ukishafanya kazi kwa bidii, ndipo sasa unakuwa na pesa, badala ya kukopa unakopesha watu. Hiyo stage unaweza ukafikia, lakini you need to work hard. Vijana wa ZICC, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi I love you guys. Niwaambieni ukweli, nasema mbele za Mungu ni shahidi. Kama ningelikuwa nimegundua kuna nguvu ya kukwambia pokea nyumba ukawa nayo, mimi ningewapa nyumba nyinyi wote, lakini ningeanza mimi mwenyewe kwanza. Mimi nawaambieni ukweli kabisa, kama kuna anointing ambayo unaipata hiyo anointing, alafu unawaambia watu pokea Range Rover, linashuka ti. Mimi ningelikuwa wa kwanza, nashusha ya kwangu kwanza, alafu nashusha ya Solomoni. Tungekuwa na hapa parking isingetosha hapa. Mimi natamani mfanikiwe nyinyi watu wa Mungu. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Natamani mfanikiwe, lakini hamwezi kufanikiwa kama hamna nini jamani? Ndoto. Simama kwa miguu yako.